Haya, mtazamaji, katika masuala ya afya ni kwamba bima ya afya nchini NHIF sasa imesitisha mkataba wake na Wizara ya Afya ya kutoa bima ya afya kwa wanafunzi wa shule za upili. Bima hiyo ambayo ilizinduliwa mwaka wa 2018 ilitoa nafasi kwa wanafunzi wote kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne kupata huduma za afya. Beldeen Waliaula na mengi zaidi.
Hali ya atiati sasa imegubika afya ya wanafunzi wa shule za upili baada ya bima ya afya nchini NHIF kusitisha kutoa huduma zake kwa wanafunzi wa shule za upili. Bima hiyo kwa jina Edu Afya ni miongoni mwa bima zilizotolewa na NHIF na imekuwa ikitumika kuanzia mwaka 2018. Utumizi wa bima hiyo ya Edu Afya ulisitishwa kuanzia tarehe 31 mwezi Disemba mwaka jana, huku hofu ikiwajaa wanafunzi na hata wakufunzi kuhusu ustawi na afya ya wanafunzi. Kupitia kwa nyaraka ambazo zilitumwa kwa hospitali na vituo vya afya nchini na NHIF, bima hiyo ilisema haitalipa fidia ya madai ya hospitali kupitia bima ya Edu Afya baada ya kumalizika kwa mkataba wa bima hiyo tarehe 31 mwezi Disemba mwaka jana. Mkataba wa bima hiyo ilikuwa baina ya Wizara ya Elimu na bima ya afya NHIF. Katika bima hiyo ya Edu Afya, serikali ilikuwa inamlipia kila mwanafunzi shilingi 1350 ili kupata huduma za matibabu. Kila mwanafunzi ambaye alikuwa amejisajili kwa mtandao wa NEMIS alipokea bima hiyo ambayo angetumia kwa matibabu ya afya. Kusudi la bima hiyo ilikuwa kupunguza visa vya wanafunzi kukosa shule kwa madai ya kushindwa kulipa ada za matibabu na kuwasaidia wale waliokuwa na magonjwa sugu kuendelea kupokea matibabu huku wakisoma. Lakini kutamatika kwa bima hiyo kunawacha wanafunzi wengi kwenye njia panda, haswa wale wenye magonjwa sugu au wale ambao walikuwa wanatibiwa kwenye mpango huo. Haya yanajiri huku bima ya afya NHIF ikitarajiwa kuacha kutoa huduma zake na kuipisha asasi ya mamlaka ya afya ya jamii kuchukua usukani wa kuwapa Wakenya bima ya afya, ila kesi iliyopo kotini kwa sasa imesitisha kwa muda asasi hiyo kuanza utekelezaji wake. Ila Rais William Ruto ana imani na ujio wa asasi ya mamlaka ya afya ya jamii, akisema ni njia mwafaka ya kuhakikisha huduma ya afya kwa wote.
New year, we continue our health transformation at the secondary and tertiary health levels, emphasizing the need for a fair contribution system for social health insurance, as the previous setup disproportionately burdened and alienated low-income earners from accessing healthcare. For the first time, ladies and gentlemen, every Kenyan, without exception, will have health insurance, and all Kenyans will access treatment, including for notorious chronic conditions like cancer, hypertension, and diabetes, without discrimination.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ambayo tumeipokea hivi